Halo, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunakuletea nyumba yetu yenye ID namba 15347. Hii ni classical contemporary style building, ni kama unavyokuja kuiona hapa, paa lake linaonekana hivi pazuri la kutulia, nyumba nzuri, ina jumla ya vyumba vya kulala vitano, inatumia jumla ya tofali 4797 kwa ajili ya kuta na tofali 2385 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 188. Hii ni nyumba kidogo, ni nyumba ya gharama za juu kama unavyokuja kuona hapa. Hii ni premium cost building, kwamba ni nyumba ya gharama kidogo za juu, sababu ni nyumba kubwa yenye vyumba vitano. Kwa hiyo hata gharama yake kidogo ni gharama ya juu kidogo. Sasa tuje kuja kuangalia picha za hizi nyumba zikiwa zinaonyesha muonekano wa nyumba kutoka pande tofauti tofauti, kama unavyokuja kuona ni nyumba nzuri ya kupendeza. Ukipata fundi wako engineer ambaye mwenye quality za kutosha, vifaa vyako ukichukua vifaa bora vyenye uimara, basi utaweza kupata nyumba nzuri yenye muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyoiona nyumba yetu hii hapa. Hii nyumba yetu thamani yake imekuwa imeandaliwa na Ramani Nzuri TZ. Hii ni nyumba ambayo ya kukaa familia moja, sio nyumba ya ghorofa. Na tukija kuangalia sasa moja kwa moja ramani ya ndani kama unavyokuja kuiona hapa. Hapa mbele kabisa, mbele ya nyumba kuna hii entry veranda, ni sehemu ya mbele kabisa kuingilia kwenye nyumba, ambapo ukiingia kwenye nyumba kupitia entry veranda hapa moja kwa moja unakutana na sitting room hii hapa, ambapo kwa upande wa kulia sasa kuna hii dining room hapa, ambapo kwenye dining room hapa sasa kwa nje sasa kuna hii resting room, sehemu ya kupumzikia. Kuna sehemu ya kupumzikia ambao kwa juu sasa kwenye sehemu ya kupumzikia kuna pagoda, yani pagoda ni design fulani hivi ambayo kwa juu inakuwa imedesigniwa kama vimbao fulani hivi ambavyo vinaziba top of that resting room ambayo inakuwa inaleta muonekano mzuri na tofauti wa nyumba. Kwa hiyo pia unaweza ukaingia kwenye nyumba yetu kupitia hapa hapa resting room, ukaingia moja kwa moja dining, then kutoka dining hapa ukaingia jikoni, na upande wa jikoni pia hapa napo kuna kitchen veranda, napo ni kivaranda cha jiko ambapo ni entrance ya ndani ya nyumba kupitia upande wa jikoni, ambapo kama unavyokuja kuona hii ni jiko kubwa la kutosha lenye nafasi ya kutosha. Na kutoka jikoni sasa kuja kwenye kuna passage hapa kubwa, corridor ambayo ina separate vyumba vya hii nyumba. Sasa hii hapa unavyokuja kuona hii sehemu hapa ni maid room. Kwa hiyo hichi ni chumba kwa ajili ya labda dada wa kazi, yes, ambacho hichi chumba kina choo chake kama unavyokuja kuiona, na hichi ni chumba kimekaa ni chumba cha nje. Kwa hiyo dada wa kazi au tunasema tunaita housemaid anaweza akawa na nafasi yake ambayo ya kujiachia pamoja na choo chake kama unavyokuja kuona hapa. Sasa kuja kuangalia sasa kwenye upande sasa wa vyumba sasa, kutoka kwenye hapa corridor, kabla hujaingia kwenye vyumba tuna public toilet hapa, ambao kwenye public toilet hapa kwa upande wa kulia kuna chumba hichi hapa ambacho hichi chumba ni chumba kwa ajili ya wageni, guest room kama unavyokuja kuona hapa. Then kwenye corridor hapa pia kuna vyumba ambavyo vimepakana na sitting room na master room hapa ambayo kuna chumba na choo, na kuna chumba na choo ambayo sasa vimekuja vimepakana na master bedroom hii hapa ambayo ina kabati kubwa la kujengea la kutosha, ina choo kubwa cha kutosha. Na ukija kuja kuangalia kwenye picha hapa moja kwa moja kama unavyokuja kuona hapa, hii hapa sasa ndo ile entry veranda yetu ya kuja kuingia ndani hapa sasa ndo ni ile tulisema resting place, sehemu ambayo ya kupumzika, ambapo kwa juu yake kuna ile pagoda, ni sehemu ya ni design structure fulani hivi kama ya mbao mbao ambayo haileta muonekano mzuri kwenye nyumba, kufanya nyumba kama unavyokuja kuona hapa inaonekana vizuri. Hii ni sehemu ya kupumzikia, ya kula upepo kama unavyokuja kuona, ni sehemu ambayo imefanya nyumba yetu kidogo muonekano wake uwe mzuri na wa kupendeza zaidi. Sasa tuje kuja kuangalia moja kwa moja kwenye upande sasa wa eneo la kutosha kujengea nyumba yetu na eneo la nyumba yenyewe. Sasa floor coverage, yani eneo la nyumba ni eneo ambalo ni la square mita 268, na upande wa urefu sasa nyumba ina urefu wa mita 23, na minimum plot length sasa, yani tuseme Minimum plot length ni urefu wa kiwanja cha kujenga nyumba ni mita zisizopungua 27.5, na minimum plot size ya kujenga nyumba yetu ni square mita 670. Sasa kwenye mapana, hii nyumba yetu ina upana wa mita 16 na eneo la kiwanja cha kutosheleza kujenga nyumba kwa upana ni upana usiopungua mita 20.5. Na sasa kama unataka kidogo upate nyumba ambayo iwe na eneo la kutosha, basi unashauriwa uwe na kiwanja kisichopungua square mita 1,072. Sasa hapa kwenye house technical data tutakuja kuona information zote ndogo ndogo za kuhusu nyumba, kwamba hii nyumba ina vyumba vingapi, kama tulivyosema ni nyumba ya vyumba vitano ambavyo ina chumba na choo, chumba na choo yake ni vyumba vinne. Kuna dining room moja, kuna living room moja, na other information utakuja kuzipata hapa kwenye website yetu kwenye upande wa house technical data. Sasa tuje tuangalie makisio ya gharama, gharama ambazo ni za ufundi pamoja na vifaa. Hizi gharama zimekuwa calculated kwa maeneo ya Tanzania na maeneo ya ukanda wa West Africa kwa kutumia maduka ambayo yanauza vifaa vya ujenzi vya bei za kawaida pamoja na mafundi mainjinia ambao nao ni wa gharama za bei za kawaida. Kwa hiyo makisio kwa upande wa foundation ina cost takriban dola za Kimarekani 7,889, na kwa upande wa ukuta ina cost takriban dola za Kimarekani 5,435, na kwa upande wa zege ina cost dola za Kimarekani 3,845, na kwa upande sasa wa bati una cost takriban dola za Kimarekani kama 10,000 hivi. Kwa hiyo jumla sasa ya gharama zote utakuja kuona hapa ni kuweka kwa Tanzania shillings ni takriban milioni 63. Hii milioni 63 ni total cost ya kujenga boma la hiyo nyumba. Sasa kama mtu anasema basi mimi sina hela benki, sina hela cash ya kujenga nyumba, basi nataka nichukue mkopo. Hapa basi tumeweka makadirio ya mkopo, ya muda wa mkopo. Kwa mfano hapo ndani ya kipindi cha miaka 5 unataka kukopa, basi unatakiwa uwe na mshahara usiopungua dola za Kimarekani 1,835 na utakatwa takribani dola za Kimarekani 611 kwa kipindi cha miaka 5 ili kuweza kujenga nyumba yetu. Na pia mtu anaweza akasema labda yeye ana uwezo wa kukopa, labda anataka invest kwenye certain economic activities, let's say kwenye agriculture, kwenye kilimo cha mpunga, labda mahindi au maharage ili aweze kujenga nyumba yake. Basi hapa tuna makadirio ya mavuno misimu mingapi au utavuna kiasi gani ili uweze kuafford kujenga nyumba kama unavyoiona nyumba yetu hapa. Sasa kwa msaada wa ramani, ukitaka msaada wa makadirio ya gharama, vifaa na usimamizi, basi unaweza ukawasiliana na sisi au ukalipia kwa kupitia njia tofauti. Kama huko nje ya Tanzania, basi ukalipia kupitia American Express, Visa, Mastercard ili uje upate msaada kwenye upande wa makisio ya gharama, usimamizi pamoja na vifaa kwa ajili ya kujenga nyumba yetu. Na kwa upande wa Tanzania unaweza ukatumia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money ukalipia ndani ya masaa 24 tu ukapata documents zisizopungua 15 ambazo zina information zote za kuhusu hii nyumba, na unaweza ukatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email ndani ya masaa 24 tu ukapata full documents na ukaweza kupata nyumba nzuri yenye muonekano kama huu. Kwa mawasiliano zaidi tunaweza tukawasiliana kwa kupitia namba zetu hapo chini, na pia unaweza ukatembelea website yetu ya Makazi. Pia kwenye upande wa YouTube, basi uwe unatembelea YouTube channel yetu, subscribe for more information kuhusu nyumba zetu nyingine, ili umake dream yako ya kuwa na nyumba bora iwe ni dream ya kweli. Karibu sana Makazi, karibu sana kwenye nyumba bora.